ACT Wazalendo! Mbona mmelala wana wa kaskazini? ACT Wazalendo! Shusha tanga, safari, safari, mabadiliko na uwazi, Zanzibar mpya, tena Zanzibar mpya. Asanteni. Ndugu makamu mwenyekiti wa chama chetu cha ACT Wazalendo Taifa, ndugu Othman Masoud Othman, ndugu viongozi wa kamati kuu na halmashauri kuu, kwa sababu ya muda na wachanganya pamoja, ndugu wanachama wote wa ndani ya kaskazini na nje ya kaskazini, karibuni sana. Kabla sijakabidhi ili jukwaa, na ujumbe mdogo tu kuwapa vijana wetu wa kaskazini Unguja. Vijana wangu wa kaskazini Unguja, safari tuliyoikuwa tunaitafuta kwa muda mrefu sasa imefika wakati wake wa kwenda bandarini. Vijana, nyinyi ndo kila kitu katika taifa hili. Mujipange, mujitayarishe, muamshane. Kila ambaye hana ZNID kwa maana ya kitambulisho cha Mzanzibari mkazi, ende achukue hatua kwenda kwa sheha, ende Gamba, asichoke. Hili si swala la kuchoka. Isije ikatokea kijana wa kaskazini anasema mie bwana tena mambo yenyewe hivyo hivyo, kila siku hatujui kuhusu wala kaskazi. Hapana, usinune. Mtu hanunii haki yake. Ukianza kuinunia haki yako, maana yake unawasaliti wanao na wazee wako na taifa kwa jumla. Pambana mpaka dakika ya mwisho. Iko siku watakupa tu hawa kipande. Kwa nini wasikupe? Na wewe Mzanzibari una haki vile vile kama watu wengine. Na niseme kwamba hiki kipande cha Mzanzibari hakina maana ya kura tu, wala ukafikiria kwamba mie sina haja nacho. Hiki kina maisha yako, kina maisha yako leo na kesho na vizazi vyako. Lakini pia ukesha kuwa nacho, hii dhilali tulionayo ya muda mrefu ya kunyima vipande, ajira na mambo mengine, hiyo ndo silaha yako. Kesho na kesho kutwa utakwenda kuiombea kipande cha kupigia kura. Hiyo ndo stakabadhi yako. Ukesha kipata kipande cha kura, manake ndo unasema sasa, ba mkubwa, tushakuchoka, kaa pembeni, tunamleta ACT Wazalendo aongoze taifa hili. Nazo ngome hapo, manahoza majabari wapo hapo, majemedari wazito mnawaona hapo meza kubwa. Mie sina wasina hata kidogo wazee. Hao ndo wenyewe jahazi hili mara hii wanalipeleka kwa salama na amani kabisa. Vipo vigogo hapo na vitakuja hapa, vitanguruma, wenyewe mtafurahi. Vijana, kwa wale watakao kwenda kwa sheha wakakosa, wasiache kupita kwenye maofisi yetu kuja kutueleza kwamba jamani, masheha wametuambia 1 2 3. Sisi kama viongozi wenu tutachukua hatua za kisheria na tutawafata masheha na hakika watatekeleza ule wajibu wao.